Shughuli ya utoaji chanjo iling'oa nanga hiyo jana katika hospitali ya Machakos Level 5, wahudumu 30 wa afya wakichanjwa wakiongozwa na waziri wa afya Daktari Ancent Kituku. Kaunti ya Machakos inapania kuchanja watu 9,000 katika mkondo wa kwanza. Chanjo hii ya AstraZeneca ikiwa inapeana kwa mikondo miwili, ikiwa kamilifu baada ya chanjo ya pili wiki 6 baada ya kupokea chanjo ya kwanza.
Once you receive the first vaccine, please make sure you come back for the second vaccine. Kupata moja bila ingine ni kuharibu wakati.
Lengo ni tunajaribu tuone kama Kenya watu asilimia 60 waweze kupata hii chanjo, ndio tupate ile kitu inaitwa herd immunity, ndio wale wengine wakuwe protected.
Waziri Ancent Kituku anasema kwamba wizara yake imeweka mipangilio kamilifu ambayo itawezesha wenyeji 9,000 kupata chanjo katika mkondo wa kwanza.
Ni virus imeanza juzi, hatuwezi sema kila kitu juu ya hii virus inajulikana kwa sasa. Ile utafiti iko inaonyesha watu wanapata immunity, lakini sasa after kuchanjwa ndio nao research itaendelea, angaliwe ile immunity mtu anapata inakaa kwa muda gani. Kwa hivyo sasa siwezi sema mtu akichanjwa atapata lifelong immunity.
COVID vaccine inaokoa maisha. Tukidungwa hivyo COVID vaccine inamaanisha hivi karibuni tutaacha kuvaa mask, tutaacha distance spacing. Hivi karibuni baada ya ugonjwa kwenda chini, when the pandemic goes down. Mimi nimechoka kuvaa mask, lakini bado navaa. Nataka kuvaa mask kila wakati, nataka kuzunguka kila mahali bila kuvaa mask. Nataka kuwa ule huru wa kufanya kazi bila kuwa na hii ugonjwa juu ya kichwa yetu, na ndio iweze tukuiangamiza ikuwe sawa.
Utoaji chanjo hii unatarajiwa kupelekwa katika hospitali za kaunti ndogo za Kathiani, Mwala, Matuu na Kangundo mtawalia ifikapo mwishoni mwa juma hili. Hata hivyo, wenyeji wanahimizwa kuendelea kufuata mpangilio wa Wizara ya Afya wa kinga dhidi ya maambukizi ya korona, ikizingatiwa idadi kubwa ya maambukizi inayoripotiwa kuanzia wiki iliyopita.
Bado tukiendelea na kupatiana hii chanjo ya COVID-19, tusisahau ya kwamba zile njia zingine za kujikinga na COVID-19 lazima tuendelee kufuatilia: kuvalia mask, kukaa usikae karibu na mtu, mtu asikae karibu na wewe mita 1.5. Pia ile ya kunawa mikono na maji yenye na sabuni mara kwa mara. Wenye wanaweza afford sanitizer kuwa na sanitize, na tuendelee na hiyo mipango yote, sababu tumeona cases zimeanza kupanda za COVID-19 na tunaona ni kama ile third wave imeanza.
Kufikia sasa ni watu 109,446 walioambukizwa maradhi ya korona mwaka mmoja baada ya kisa cha kwanza kuripotiwa nchini. Watu 87,000 wamepona na watu 1882 wamepoteza maisha yao. Damaris Kitavi, Undugu TV.